Kuweni na bajeti. Kuweni na malengo. Tutengeneze malengo. Ni sawa na msafiri mmoja aliyeanza safari kutoka nyumbani kwake akiwa na safari yake, ameamka asubuhi, sijui alikuwa anaenda wapi. Alipofika sehemu akakutana na njia panda. Kuna njia inaenda mbele, nyingine nyuma, nyingine kushoto, nyingine kulia. Akakwama safari yake. Sasa aende wapi jamani? Aliamka asubuhi, aende mbele, aende kushoto, aende kulia, awarudi nyuma. Bahati nzuri pale palikuwa na mzee. Ikabidi amuulize mzee, samahani mzee, hii njia inanipeleka wapi? Akasema ipi? Ziko nyingi. Mzee akamuuliza, kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Akasema sijui nilikokuwa naenda. Kuna watu wanasafiri hawajui wanakoenda, liwalo na liwe, kumekucha, asante Yesu. Hajui chochote, hajui safari yake, hana mpango wowote, hajapangilia lolote. Yule baba akasema, na mimi sijui ulikokuwa unaenda, na kama hujui ulikokuwa unaenda, basi njia yenyewe itachagua kwa kukupeleka. Kama itakupeleka mtoni sawa, kama itakupeleka damponi sawa, kama itakupeleka shimoni sawa.